Hali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hii inamuonyesha ZUCHU akiwa na DIAMOND Platnumz. Ni video ambayo inamuonyesha DIAMOND Platnumz na ZUCHU wakiwa kwenye yachi huko Zanzibar, wakiendelea kuenjoy kweli kweli. Lakini mashabiki wamekuja wakazungumza, unajua wazee wa kuzoom bwana, wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU. Shabiki huyu hapa yeye baada ya kuposti video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akasema kwamba ZUCHU anaonekana wazi kabisa hana furaha, tatizo ni nini? Zuhura ukimtazama hapo kwenye hiyo video anaonekana kabisa wazi hana furaha. Je, tatizo litakuwa ni nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila mbona kama kweli hivi hana raha, kisa nini jamani? Mbona wameshasameheana jamani? Tatizo litakuwa ni nini? Mbona inaonekana kama hana raha kweli kweli wakati wameshasameheana? Issue itakuwa ni nini? Shida itakuwa ni nini? Watu wameendelea kuhoji baada tu ya video hiyo ya ZUCHU akiwa na mpenzi wake DIAMOND Platnumz wakiwa kwenye yachi wakiendelea kuenjoy, lakini ZUCHU amekuwa akionekana kama vile ana raha, hana raha, amekuwa akionekana kama vile anawaza jambo fulani hivi, anawaza kuna jambo ambalo haliendi sawa sawia. Lakini huyu hapa by the way akasema kwamba ZUCHU hana amani kwenye haya mahusiano, shida ndo zinamfanya awe hapo. Naambiwa Zuhura hana amani na mahusiano yake, shida ndo zinamfanya awe hapo. Hapa akaja akasema kwamba kusema kweli DIAMOND anamdhalilisha ZUCHU na hayo sio mapenzi, wanavyoshikana shikana jukwaani mbele za watu, hata kama anampenda vipi, heshima ya mapenzi haipo, ila kuna kutumiana kimaslahi. Unaambiwa heshima ya mapenzi haipo, lakini kuna kutumiana kimaslahi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenyewe ZUCHU anapenda na kwa sasa hawezi ruka hicho kikombe, hawezi ona kama anadhalilishwa mpaka siku atakapotoka katika mikono ya DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na yeye mwenyewe anapenda, angeshikwa mara ya kwanza akaenda naye chemba akamwambia spendi, labda Mwambino angeacha, kanapenda kenyewe bwana, kashikweshikwe na bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona Tanasha alipotaka kufanya mziki na DIAMOND alikataa kata kata, ila huyu amekuwa wa kushikwashikwa jukwaani na kubinuliwa binuliwa. Yaani ni kama vile DIAMOND Platnumz anamnyanyasa ZUCHU kwa hiki ambacho anakuwa anamfanyia. Lakini kwa sasa ZUCHU hawezi kukiona mpaka atoke kwenye mikono hiyo ya DIAMOND Platnumz. ZARI amesema huko kwa Millard kwamba alikuwa anaenda kila wiki na kurudia, walikuwa anaenda na kila wiki na kurudia, na alikuwa anapigwa tukio wiki hili anaenda zeni anarudi, akaweka emoji za kucheka, couple A na couple B. Wana issue njema, wahurumieni tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Romelo alisema DIAMOND atamzeesha tu ZUCHU, kwa nini usikae kikazi na huyo mwanaume? Hilo fupa kalishindwa fisi, wewe utaliweza? Zuhura, kuna ushauri wako huku, unaambiwa kwa nini usikae kikazi, usikae kama mtu na bosi wako na huyo mwanaume. Hilo fupa kalishindwa fisi, wewe utaliweza? Yaani wewe utaliweza kiujumla. By ni issue ambayo kiujumla inazungumziwa sana. Labda huenda ndo chanzo cha Zuhura kukosa furaha, labda ndo chanzo cha ZUCHU kuwa na huzuni na mambo mengine. Lakini anyway, hebu acha tuwaachie wao. Wao ndo wanajua nini wanafanya, wanaelekea wapi, wanatoka wapi, wanaenda wapi. Wao ndo wanajua, sisi tubaki kuwa watazamaji tu. Huwezi ukajua mipango yao, huwezi ukajua mikakati yao, wanafanya hivyo ili iweje, wanafanya hivyo wanaingiza shingapi.
Mimi na wewe hatuwezi tukajua, ila mikakati yao na mahusiano yao wanafahamu wao wenyewe. By the way, hebu acha tuachane na hilo, lakini mashabiki na wao wamekuwa wakiumizwa sana na hiki ambacho Zuhura anafanyiwa. Zuhura amekuwa king'ang'anizi kama waja ambavyo wanaendelea kuzungumza kwamba ni mtu ambaye amekuwa king'ang'anizi sana, amekuwa akipigwa matukio. Matukio haya yanamfanya ZUCHU kama vile anamdhalilisha fulani hivi. Butia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.